Jumatano tarehe 19 mwezi wa pili 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Sports Club pointi 3 mechi 3. Na habari nyingine nasema Tanzania mtegoni CHAN 2020, Twiga Stars yazidiwa ujanja UNAF, na Liverpool yaandika historia mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jiji. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenye likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ni mwendo wa sare, Stars yaangukia kundi D CHAN, Mkwasa atoa somo. Na habari nyingine inasema kamati ya waamuzi TFF yapukutishwa. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yalazimishwa sare na Polisi Tanzania, mwamuzi akataa bao la Polisi. Na habari nyingine nasema Twiga Stars yakubali kichapo kwa Morocco. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba mwendo mdundo, Stars tutatusua CHAN, asema Ndairagije. Na habari nyingine nasema Elton John aahirisha maonesho. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Yanga yakata pumzi, TFF yavunja kamati ya waamuzi. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Polisi Tanzania yaikomalia Yanga CHAN. Michuano hiyo inatarajiwa kuanza Aprili 4 hadi Aprili 25 mwaka huu. Wadau wa soka waichambua Taifa Stars. Na habari nyingine nasema serikali kuinusuru ligi Zanzibar. Fernandes sifa kibao, Kotea tamani kurudi Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Twiga Stars yapunguzwa kasi. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatoka mguu sawa na Polisi. Pogba si mali ya Ole Gunnar Solskjaer. Na habari nyingine nasema TFF yamtumbua mwenyekiti kamati ya waamuzi. Taifa Stars yapangwa kundi D. Mikel Arteta astushwa kufungiwa Man City. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu, Sabilo atibua mipango ya Yanga. Zungu aibuka sakata la waamuzi ligi kuu. Chama ang'olewa avunja ukimya. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema mechi 10 tu Yanga kwisha, Simba moto ule ule, Kagere hakamatiki. Habari nyingine nasema bato ya top 4 imenoga kinoma, kikosi cha mashabiki chachemka Yanga Sports Club. UEFA leo Jumatano, Tottenham versus Leipzig saa 5 kamili usiku. Na habari nyingine nasema TFF yafyeka vigogo wa marefa, Wenger kaibuka adhabu ya Man City. Na ukurasa wa mwisho gazeti pamoja na habari kubwa inayosema mazito, msala wa Samagol tumwachie Mungu. Na tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 9, Raiola azidisha chokochoko, kisa Pogba ang'oke Man United. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 19 mwezi wa pili 2020. Kabla ya kuondoka, basi tazame katuni moja tu katika magazeti haya ya michezo, ikiwa katika gazeti lile la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa amekaa na mwanamke akiwa ameshikilia pingu mikononi. Sasa mwanamke anamuuliza, hizo pingu za nini tena? Basi Wakudata anamjibu anasema, wewe nawe hueleweki. Basi mwanamke anamuuliza, kwa nini? Si ulisema tunataka tufunge pingu za maisha? Kwa hiyo ndio jamaa sasa kuna pingu kama zile za polisi, anataka wafunge pingu za maisha. Basi katuni hii ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano Tarehe 19 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.